Crazy Rocket now available on PMBet.
Uje mbele. Naomba na siti nyingine iongezwe tena, iongezwe na siti nyingine tena.
Mtazamaji wa PMTV, hapa ni katika mkutano mkuu wa Chadema mwaka 2025, mkutano ambao una ajenda kubwa zaidi ikiwa ni uchaguzi wa mwenyekiti wa chama hiki, na tayari Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu pamoja na Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe tayari wameishaondoka katika meza kuu na wameelekea katika meza iliyoko mbele pale, meza maalumu ya wagombea, tayari kwa ajili ya taratibu za uchaguzi kuendelea.
Mzee Luguru Kasupa, karibu sana mbele, naomba karibu mbele. Na mwisho lakini sio mwisho kwa umuhimu, kwa seniority ya age ndio mzee kijana ndani ya hii kamati ya wazee, lakini ni mzee wa miaka nadhani 66 kama sijakosea, mzee wakili Edson Mbogolo, naomba nawe uje hapa mbele.
Kinachoendelea hivi sasa ni wale wasimamizi wa uchaguzi kuitwa pale mbele. Namuona ikiweko pale Dr.
Naomba sasa nitoe nafasi sasa nikabidhi kwa wazee kwa ajili ya kama wana neno lolote la utangulizi, alafu baadaye sasa kama kuna mikono imenyooshwa pengine ambayo ilitaka itolewe taarifa au mwongozo,
Profesa Xavier Lwaitama ambaye yeye ni sehemu ya wale wasimamizi wa uchaguzi huu akiwa ndiye katibu wa kusimamia huu mchakato mzima, lakini vile vile
lakini ningeshauri kwamba hilo lifanyike baada ya kuwa tumepata vile vile mwenyekiti wa uchaguzi, na ama tutakokuwa tumemaliza kuverify wajumbe na mambo kama hayo yanahusiana na hayo, lakini hayo yote mengine wazee watatuongoza na tutashirikiana pamoja.
katibu mkuu wa Chadema John Mnyika anaendelea kutoa utaratibu wa masuala ya uchaguzi.
Mzee Profesa Raymond Mosha, karibu.
Huyu ni Profesa Raymond Mosha ambaye yeye ndiye mwenyekiti wa kamati hii ya uchaguzi kama ambavyo alichaguliwa na wazee, na hapo amesimama tayari kwa ajili ya kutoa utaratibu wa kile ambacho kitakuwa kinaendelea pamoja na salamu za wasimamizi hawa.
Peoples, peoples, stronger, stronger. Asanteni wazee tunaosimamia uchaguzi, ndugu wajumbe na wapiga kura na wageni wote waalikwa. Tupo hapa kuanza zoezi la kupiga kura na tunasema na tunatoa tamko sisi wazee kwamba tuko hapa kuhakikisha kwamba uchaguzi huu unakwenda vizuri kabisa kwa haki na uwazi na uhuru wa kweli. Tuko hapa kama wanapotuambia, wanavyosema wale wahenga wa Kiswahili, palipo na wazee hapaharibiki neno. Na tunaweza kuongeza kwamba pale tulipo na vijana wetu pia mambo yatakwenda vizuri. Tumekwisha wafahamu wote ambao ni wazee wanaosimamia uchaguzi huu, kwa hivyo haitakuwa lazima kuwatambulisha tena. Nisema tu mawili hapa mwanzoni kwamba kama kuna yeyote mjumbe ambaye atakuwa na dukuduku yoyote au wazo lolote, tafadhali uliandike katika karatasi na jina lako na namba ya simu, utuletee hapa mbele yaweze kufanyiwa kazi. Hilo la kwanza. La pili, naomba tukiongozwa na katibu mkuu tuweze kuhakiki wapiga kura kufuatana na miongozo yetu na katiba yetu. Kwa sasa nadhani niliyokuwa nayo ya kusema ndiyo hayo. Naona kazi imeanza. Karibuni sana wote wapiga kura, wageni wetu waalikwa, wanahabari na wote, ili mchakato huu uende vizuri kabisa, uende kwa uwazi na uende na mambo yote tunayotegemea kwamba stronger together, stronger together. Asanteni sana.